Msiba ukaanza upya. Ndugu, marafiki pamoja na majirani wakakusanyika nyumbani kwangu, tukaweka matanga kwa siku 3 mfululizo. Katika nyakati hizo za matanga nilikuwa nikipokea salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali niliofahamiana nao. Miongoni mwa salamu za rambirambi mojawapo ilitoka kwa Debora, mchumba aliyenitesa na kuvunja moyo wangu. Alimtuma mjumbe aliyejitambulisha kama msaidizi wake, aliambatanisha bahasha yenye shilingi 300,000. Yeye yuko wapi? Nilimuuliza yule mjumbe. Kwani hujui kama alipanda cheo? Naye akaniuliza, sijui. Kwa sasa ni katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Wacha we, Debora huyu huyu. Huyu huyu, nyota ya jaa imemwangazia. Naam. Zilikuwa ni taarifa ambazo sikujua kama natakiwa nifurahie ama ninune. Lakini nilipatwa na wivu kuona mwanamke aliyenitosa akizidi kufanikiwa maishani. Baada ya siku 3 kukamilika, tukayaanua matanga, na kabla ya ndugu kuondoka tulikaa kikao kidogo cha wanaukoo ili kujadili mambo mawili matatu ya maisha. Nilitumia fursa hiyo kuwaeleza juu ya deni la pesa ninalodaiwa. Nilikuwa nadaiwa katika benki baada ya kukopa pesa za kumtibia marehemu mwanangu, na nyumba niliweka rehani. Nikaweka maombi mezani nisaidiwe kulipa deni ili kunusuru nyumba yangu isipigwe mnada. Watu wote walikuwa kimya. Kama ujuavyo mambo ya pesa, kila mtu mdomo uliingia maji. Nilisaili nyuso za dada zangu, walionekana ni watu wanaoguswa na matatizo yangu, lakini uwezo wa kunisaidia tu ndio walikuwa hawana. Sasa tufanye nini jamani? Mama aliyekuwa mwenyekiti wa kikao alihoji. Akaendelea, lazima lifanyike jambo kunusuru nyumba hii ya ndugu yenu, alisema. Au mnakubali nyumba hii iuzwe kwa deni la milioni 15 tu? Watu wote wakatikisa kichwa kukataa. Nyumba hii imejengwa kwa zaidi ya milioni 80. Kuuzwa kwa deni la milioni 15 ni fedheha, alishadadia. Mimi nadhani tupewe muda tu, tutachangia chochote kitakachopatikana. Dadangu mmoja aliyeitwa Rehema ambaye aliolewa na jamaa mmoja Msukuma huko Geita alisema. Kauli hiyo ikaafikiwa kwa kichwa. Kwani tarehe ya mwisho wa kuwasilisha pesa hiyo ni lini? Mtu mwingine akauliza, watu wote wakageuka kuniangalia. Nikaliendea begi langu ili nitoe dokumenti niangalie tarehe ya mwisho ninayotakiwa kulipa deni lile. Mungu wangu, nilimaka baada ya kutupa macho kwenye karatasi ya makubaliano ambayo ilikuwa na maelezo ya lini natakiwa kulipa deni lao. Vipi, umeona nini? Ni lini? Kesho saa 6 mchana ndio siku ya mwisho, vinginevyo nyumba yangu itapigwa mnada. Niliwaambia macho nikiwa nimeyatoa pima. Watu wote wakapigwa na taharuki. Ni wazi kwa muda ule uliokuwa umesalia isingewezekana kuzuia nyumba ile kuuzwa. Dalili ya nyumba yangu ya milioni 80 kupigwa mnada wa deni la milioni 15 ikawa waziwazi. Mimi nina wazo, mdogo wangu mmoja alisema, kila mtu akamsikiliza. Kwa muda uliosalia, njia sahihi ni kukopa mahali pengine ili tulipe deni hili ambalo muda wake umekwisha. Nani atatukopesha fedha yote hiyo kwa masaa yaliyosalia? Jibu halikupatikana. Kwa kweli hakukuwa na namna ya kuzuia nyumba yangu kupigwa mnada. Hadi kikao kinavunjika hapakuwa imepatikana suluhu ya kuzuia nyumba yangu kuuzwa. Jambo pekee lililokuwa limepitishwa na ndugu zangu ni mimi kurudi kijijini kwetu, huko ningeishi na mama yangu, huku nikitafuta kazi nyingine ya kufanya. Kadhalika usiku ule tulilala tukiwa na mipango ya kuondoka ndani ya nyumba hiyo asubuhi ya siku inayofuatia. Hatukupenda kukutana na fedheha ya kufukuzwa na watu wa benki wakati mchakato wa kuipiga mnada nyumba ile utakapoanza. Nakumbuka usiku huo sikupata japo lepe la usingizi. Hadi kunapokucha asubuhi sikuwa nimepata kabisa usingizi. Nikiwa bado kitandani niligutushwa na sauti kali ya geti likigongwa. Tumbo likakata, nikahisi mwanzo wa kudhalilika mbele ya familia yangu. Niliamini lazima wangekuwa ni watu wa benki wamekwisha wasili. Nilitoka na kwenda kufungua geti. Sikuamini baada ya kukutana na mtu ambaye sikumtegemea, Nasla Mfaume, mke wangu wa zamani. Alikuwa amesimama wima, amevaa hijabu iliyofunika mwili wake wote kasoro uso na mikono yake. Aliniangalia kwa macho yaliyojaa woga. Mimi nikamwangalia kwa mshangao. Sikutegemea kumuona muda ule. Mikono yake alikuwa amechora hina, na hilo likanitambulisha mtu yule alikuwa amefunga ndoa siku chache zilizopita. Tuliangaliana kwa dakika nzima kisha akaongea. Mwanangu Mwanda amekufa, alisema. Nilishindwa kuelewa kama lilikuwa ni swali ama alikuwa akinieleza, lakini ile tazama yake ikanijulisha kwamba alikuwa akiniuliza. Kwa nini uko hapa Nasra? Nataka jibu, ni kweli mwanangu amekufa? Alisema. Ulimkimbia wewe? Nijibu, alibweka kwa nguvu, machozi yakimchuruzika na kutengeneza mifereji mashavuni mwake. Nimekwishamzika. Unasema? Aliangua kilio kikubwa.
Sauti kali ya kilio chake ikaamsha ndugu zangu ambao walikuwa bado wakimalizia usingizi wao. Walitoka na kukuta Nasra Mfaume analia na kuomboleza. Analia nini huyu? Atuondolee uchulo, mjalana huyu. Mwanamke amekosa haya, wenzio wanamlilia mume, wewe unapiga teke bahati hiyo. Eti naye anajiliza kwa kuondokewa na mtoto aliyemuua mwenyewe. Atakuwa mwanga tu huyu, si bure. Ndugu zangu walimzodoa Nasra Mfaume kadiri walivyoweza. Walinisihi nirudi ndani na kuachana na mwanamke huyo. Nilifunga geti tukamwacha nje peke yake akiendelea kumlilia mwanaye. Sijui ni roho gani ilinipitia. Kwa mara ya kwanza nikajikuta naguswa na kilio cha Nasra. Pamoja na kwamba dada zangu walikuwa wamenisihi kutosikiliza kilio cha mwanamke huyo, hata hivyo sauti moja ikanisihi nirudi nje. Nilitoka ndani na kurudi tena getini. Nilimkuta Nasra akiendelea kulia kwa hisia kali. Nataka kuliona hilo kaburi la mwanangu. Oh mwanangu jamani. Hakuzikwa Tanzania, nilimwambia. Unasema unataka kuniambia mwanangu alizikwa huko huko? Nasra alipagawa. Nilichofanya ni kumshika mkono na kumuondoa mbali na nyumbani. Sikupenda ndugu zangu wanikute naye pale. Nasra Mfaume alikuwa mzazi mwenzangu. Niliona inafaa nimweleze kila kitu kilichojiri hadi mtoto wetu mauti kamfika. Mlembe yule alilia na kulia. Hata hivyo kilio chake hakikubadili ukweli wa jambo lile. Mwanetu alikuwa ametutoka. Nilianza maisha mapya bila mtoto, mchumba wala mke. Ni wiki mbili na siku kadhaa zilikuwa zimepita tangu niondoke jijini Dar es Salaam kuyaanza maisha mapya kijijini Nguruka. Kama nilivyokwisha simulia, kitaaluma nilikuwa nina shahada ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivyo pale kijijini nilikuwa nimefungua kituo maalum cha kufundishia. Kwa kuwa kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha upungufu mkubwa wa walimu hasa wa masomo ya sayansi, kazi ile kiasi fulani ilinipa kiasi cha fedha iliyoendesha maisha yangu na mama yangu bila tatizo lolote. Kila wakati nafsi yangu ilikuwa ikinisuta na kujicheka mwenyewe. Kitendo cha kuporomoka kutoka kwenye mafanikio makubwa hadi kuanguka kwenye ualimu ilikuwa ni tusi baya maishani. Ualimu ni kazi iliyodharaulika hata mtoto mdogo. Niliapa kutorudi tena Dar es Salaam. Niliweka nadhiri kumaliza maisha yangu katika kijiji kile. Mwaka ulikatika, kazi yangu ya kufundisha haikuleta matokeo yoyote. Ndipo fikra za kujiingiza kwenye kilimo cha tumbaku zikaanza kutembea kichwani mwangu. Mwaka huo huo nikaanza kutengeneza mazingira ya kujiingiza kwenye kilimo kabla ya mvua za masika kuanza. Nilimshirikisha mama juu ya mawazo hayo, hakuwa na pingamizi. Aliniunga mkono. Na kumbuka siku hiyo hiyo nilinyonga baiskeli hadi kijiji kimoja kinaitwa Nyangabo. Wenyeji wa Nguruka watakuwa wanapafahamu sana sehemu hii. Huko alikuwa akiishi babu yangu upande wa ubabani kwangu, anaitwa Mzee Nswima. Lengo la kwenda huko ilikuwa ni kumuomba sehemu ya shamba lake ambalo ningelitumia kwa kilimo cha tumbaku kwa mwaka huo kabla mvua za masika kuanza. Bahati nzuri babu yangu yule nilikuwa nimeshibana naye sana. Hakuwa na pingamizi yoyote, alinipa sehemu ya ardhi kwa kilimo. Nilirudi nyumbani nikiwa na furaha, lakini nilipofika na kuingia ndani nikamkuta mama amelala huku akilalamika maumivu makali ya kiuno. Alikuwa akijinyonga nyonga huku akigugumia maumivu makali. Nilichofanya ni kumnunulia dawa za maumivu na kumpa, lakini wapi, mama alizidi kulalamika kiuno. Niliamua kumkimbiza hospitali ya Nguruka. Alipokelewa na kuingizwa chumba cha uchunguzi. Nilibaki nje katika benchi, roho ikinidunda. Baada ya kama dakika 20 mama alitolewa akiwa kwenye kitanda cha magurudumu. Ana tatizo gani dokta? Nilihoji. Amepatwa na maumivu ya mifupa kiunoni. Ni hali inayotokea mara nyingi kwa wazee. Misuli na mifupa ya upande wa chini wa mgongo huchoka kutokana na umri. Mungu wangu, kwa hiyo atapona? Ndio atapona, ila atachukua muda mrefu hadi kusimama na kutembea kama ilivyo kawaida. Ilikuwa ni habari iliyonivunja moyo wangu. Hakika niliamini lile lilikuwa ni bomu jingine ambalo lingeweza kupasua moyo wangu. Kitendo cha kuambiwa itachukua muda mrefu mama yangu hadi kusimama ilinichanganya sana. Wiki moja baadaye tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Tulirudi mama akiwa kwenye kiti cha magurudumu. Hakuweza kusimama kabisa. Daktari alinipa maelezo ya kumpeleka mama kwenye kliniki ya mazoezi iliyokuwa hospitalini pale kila mwisho wa wiki. Ilinibidi nimpigie simu dada yangu wa Geita ili aje kumuuguza mama, hasa kwa kumpa huduma za msingi kama kumuogesha au kumpeleka chooni. Hata hivyo, majibu aliyonipa baada ya kumweleza jambo hilo yalinichoma mno. Alisema, mume wangu amekataa nisije huko, hivyo nasikitika kukwambia siwezi kuja kumuuguza mama. Sikuamini kusikia maneno hayo kutoka kwa ndugu yangu. Hutaki kumuuguza mama yako? Sio sitaki, bali mume wangu ndio hataki. Kwa nini? Haniamini. Kivipi? Anahisi nikiwa mbali naye nitakuwa na mwanaume mwingine. What? Nilimaka kwa hasira. Nilimsihi sana nikimtaka aje nyumbani, lakini ndugu yangu aligoma. Niliwasiliana na mumewe ambaye kwangu ni shemeji yangu ili amruhusu mke wake aje kunisaidia kumuuguza mama, lakini jamaa yule naye alinikatalia bila aibu. Dada yangu naye alim. Nini kitatokea katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri hii ya Damu ya Mwanamwali ambayo imetungwa na mwandishi Ali Katalambula? Usikose kufuatilia sehemu ya mwisho ya simulizi yetu hii nzuri.